Hii ni taarifa ambayo imewekwa na uongozi wa Jambo TV ambapo imekanusha vikali taarifa iliyoenezwa kwenye mitandao ikimuonesha aliyewahi kuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob na yenye kichwa cha habari kigogo Chadema igomea no election. So Jambo wao wamekanusha taarifa hii kwamba ni fake news, taarifa ambayo haina ukweli na hawajaiweka wao kwa sababu brand yao ya Jambo TV ilitumika hapa na watu wakatumia kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Jambo wamefafanua kwamba tunapenda kufafanua kwamba Jambo TV haijawahi kuchapisha wala kurusha habari hiyo katika vyombo vyetu rasmi vya habari, na taarifa hiyo ni gush na imetengenezwa kwa kutumia jina na nembo ya Jambo TV bila idhini. Jambo TV inatoa wito kwa wananchi na wasomaji wetu kuendelea kupata taarifa sahihi kupitia mitandao yetu rasmi pekee na kuepusha kusambaza taarifa zisizo na ukweli. Pachini wakamalizia, Jambo TV itaendelea kusimamia maadili ya uandishi wa habari kwa kuwaletea Watanzania taarifa sahihi kwa wakati na kwa weledi. Sasa Boniface Jacob alichukua pia hii taarifa akaiweka kwenye X, mtandao wake wa X zamani Twitter, ambapo hii taarifa yenyewe iliandikwa kwamba, ama hii taarifa ya kugushi kama ambavyo Jambo wamesema, iliandikwa kigogo Chadema igomea no election. Sasa ilionekana kwamba amechapisha taarifa kupitia mtandao wake wa X ambayo inasema kwamba leo tarehe 15 mwezi wa 8 2025 nimeandika barua kwa katibu mkuu wa chama chetu kaka yangu John Mnyika nikishauri tuachane na mpango wa kampeni ya 29 no election. Kama mwenyekiti wa kanda ya Pwani nimeeleza kuwa maandamano ya siku ya uchaguzi yataathiri wanachama na vijana wetu. Mfano mzuri tumeona kwa majirani zetu wa Kenya. Kususia uchaguzi hautakuwa na kutakuwa na tija, bali kutawapa CCM na mafisadi nafasi ya kuendelea kutumia vibaya rasilimali zetu. Sitashiriki maandamano, migomo au mchakato hatarishi, na nitaendelea kubaki ndani ya chama. Baada ya kusikiliza sera za wagombea urais, nitaweka wazi ni nani nitampigia kura kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Umeelewa vizuri. Sasa hiyo ndio taarifa ambayo ilionekana kwamba imewekwa na Boniface Jacob. Sasa Boni na yeye ameichukua hii taarifa na akaandika hapa, asanteni sana Jambo TV, waambieni kauli ya kila mwanachama wa Chadema ni moja tu, no reforms no election. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ameandika hivyo na amekanusha taarifa hii na amewashukuru Jambo kwa kuja kufafanua taarifa hii kwamba sio ukweli. Anasema sema CCM wanahangaika sana, huu ni utoto uliopitiliza. Okay, huyu anasema John Mrema, huyu Boni Yai ni heavyweight, ila tunawakumbusha kuna maisha baada ya hela kuisha na uchaguzi kupita. Mnaweza mkawa na miaka mitano migumu kuliko ambao waliochagua kutoshiriki uchafuzi. Endeleeni kudanganya vijana wasiojielewa wanaodhani siasa ni kazi. Wakiwa wanasema machawa wanapewa pesa kusambaza taarifa, lakini hawajui nao dunia kiganjani. Watu wetu muhimu, akaunti zao, notification zao zipo on, so kisha peke yake ndio anaweza kuamini, kichaa peke yake ndio anaweza kuamini maneno yao. Wanasema mbona wanahangaika sana kamanda na kukubali sana hapa, no reforms no election, waue. Yeye amezungumza hivyo. Anasema asante meya wa mioyo yetu, ni kipindi kigumu sana chama na viongozi wanapitia. Kila tukisikia tamko lako kwa kuwa uko nasi tunapata faraja kubwa. Mungu akubariki familia na biashara zako. Wanasema kuna wanachadema alafu kuna hao wademaji, ndo hao wanaozusha uongo wa kiku. Okay. Sawa, huyu anasema chawa wa CCM wanahangaika. Wanasema Boni, mbona una kauli mchanganyiko? Okay, huyu anasema sema hiyo picha ya kwenye hiyo story fake imekaa kinyama sana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo. Kila mmoja anazungumza kwa upande wake kuhusiana na hicho ambacho kimetokea, lakini hii hapa ni fake news ambapo Chadema pia huyo mwenyekiti wa Chadema pia kutokea Kanda ya Pwani amekanusha, lakini pia Jambo TV nao wamekanusha. Mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.